Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taifa Stars tumeshinda. Hii ndio furaha yetu. Sisi mara nyingi hapa tuondokage na furaha. Unaona leo hata watu wanapiga mdundiko, wanapiga matarumbeta, wanapiga mavuvuzela na nini, raha mustarehe. Hiyo burudani. Uganda afungwe ashinde, yeye na wazazi wake. Lakini sio kikubwa, tumefurahi, tumeshinda basi. Hapo tutakuwa tukitolewa, tunakuwa tumetolewa kisheria.
Unadhani ubora wa Taifa Stars leo ulikuwa eneo gani labda?
Ubora kwanza, Novatus ni mchezaji mzuri sana, beki namba 3, na nafikiri hata yeye uliona alisababisha, lakini pia Simon Happygod Msuva. Baadhi ya wachezaji mapro wale wanatakiwa pia wajifunze, wabadilike. Simon namuona anacheza sana. Simon unamuona anapambana kwa sababu ya timu yake. Lakini wengine sio kwamba hawachezi, lakini waongeze kidogo kasi kidogo. Yani waonekane kidogo hata na wao pia wanapambania. Ule upro kidogo wasiuweke sana. Yeah.
Kuna baadhi ya Watanzania wanatoa lawama kwa Mbwana SAMATA, imeonekana kama umuhimu wake hauonekani, ukapteni bora angekuwepo Simon Edward Msuva. Unadhani kwa kipindi hiki au kipindi kinachokuja mbeleni kuna haja ya kumwacha SAMATA sasa tuende na vijana wengine?
Mimi si kila mtu na maoni yake, kwa sababu mnapomhoji mtu lazima aongee kile anachojisikia. La sivyo mngeweka bango mtu aongee hapa mnachokitaka. Lakini huyu aliongea hivyo ni mapendekezo yake, na mimi nasema kwamba ndio maana nimesema hapa wachezaji wengine sio kwamba waachwe, ila tu waongeze bidii kama kina Mbwana, waongeze nguvu na maisha yaende. Lakini wakicheza kwa staili hii wanayocheza hapa pia nayo itakuwa inazidi pia kutuchelewesha. Yaani tutakuwa tunashinda lakini tunachelewa sana. Yeah.
Ubora wa Ibrahim Bacca hii leo imeonekana unazidi ubora wake kupanda kadri siku zinavyozidi kuongezeka. Unadhani ubora huu unachagizwa kutokana na squad ya mabeki watatu kutoka klabu ya Dar es Salaam Young Africans?
Hapana, ni yeye tu ubora wake upo tu. Ingewezekana hata watu wangecheza hivyo na bado kama wangeamua asingekuwa na uwezo pia bado angeweza kupoteza, au sio? Lakini ukiona mpaka hata yeye ameweza kuperform vizuri na watu wamefanya vizuri, basi ni kwamba ni mchezaji mzuri. Sio tu kwa sababu eti kuna Nondo, kuna Job. Kama we mbaya mbaya, mimi ukienda ukinipanga namba 5 saizi siwezi kucheza. Kwa hiyo hata uniwekee wale sio tu mabeki wa Yanga na kocha wa Yanga mlete, lakini sitoweza kufanya chochote. Lakini kwa sababu hata na yeye pia uwezo wa mpira anao na kucheza anaweza, ndio maana unaona ana perform namna hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni mchezaji mzuri, sio tu kwa sababu yuko na wachezaji waliocheza nao Yanga. Hapana.
Tunaiona wapi Taifa Stars mechi zinazokuja?
Tukibadilika baadhi ya vitu vidogo vidogo, Taifa Stars itaonekana iko mbali zaidi. Lakini tusipobadilika basi, yani wachezaji wetu wasipocheza kwa kuamini kwamba wao wanakuja kulipigania taifa lao, basi tutakuwa tunadidimia. Lakini kama wachezaji watajitoa haswa na watapambana haswa, basi naamini kila goti litapigwa.
Kumekuwa na baadhi ya malalamiko kwa baadhi ya Watanzania, wanasema kwamba kikosi cha timu ya taifa kiitwe mapema ili mwisho wa siku wachezaji wazoeane, hata mfumo kocha awe na mifumo dhahiri. Unadhani kuna haja ya kuita kikosi mapema?
Kocha wa timu ya taifa ni anatakiwa awe na mbinu tu. Duniani kote wachezaji huwa hawaitwi miezi miwili kabla, hapana. Kila mchezaji anakuwa kwenye timu yake, anakuwepo huko na anacheza na maisha yanakwenda. Lakini kwa sisi wachezaji wetu hapa ukisema waanze kuitwa labda muda mrefu, kumbuka pana vilabu vyao. Juzi ameondoka Azizi Ki, aliitwa mapema pamoja na Mayele kwenye timu ya Yanga na tulilalamika. Na angeondoka pia labda wachezaji wengine, kwa mfano kina Nondo kina nani, nao wangeitwa pia. Hata game ya Azam pia kwetu ingekuwa ngumu. Mimi naamini kabisa makocha wa timu ya taifa ni makocha wanaotakiwa kuelekeza mbinu. Sio namna gani utacheza na tunaonyeshana mbinu sasa kwamba huyu akikupiga usoni wakati huo anasikilizia kwamba ngumi yako maumivu yako yanakuwaje, basi nawe mpige tumboni au mpige kwenye mbavu. Maisha mengine yatakwenda vizuri kabisa ya. Kuna watu ambao wamecheza vizuri, yani kuna watu ambao wamecheza vizuri kabisa. Kama kina Kibabage ambao nao pia hawakuwa wakishiriki kwenye hizi mechi za timu za taifa, lakini kuna wale wageni kina Abdi Banda, umeona, mimi nimeona, mimi nawapongeza wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo wanachotakiwa ni kujitahidi na kuongeza bidii zaidi zaidi, nguvu na nguvu wawe wanaongeza kila kukicha, wasilale.